Na watoto. Nakuomba sana mume wangu yoyo, ukumbuke japo na watoto.
Unijali kwa chumvi,
Unijali kwa sukari, tabu nyingi ninapata na watoto.
unijali kwa chumvi,
Unijali kwa sukari, tabu nyingi ninapata na watoto.
unijali kwa mavazi,
Unijali kwa maradhi, kweli penzi haliwezi gawanyika.
Oh, mume wangu we, ulinitaka radhie, nataka mke mwingine wa pili, uwezo huo wa kukutunza unao. Matokeo ya penzi limezidi elemea kwa mke mwenzangu we. Matokeo ya penzi limezidi elemea kwa mke mwenzangu we.
Nakuomba sana mume wangu we, ukumbuke japo na watoto. Nakuomba sana mume wangu yoyo, ukumbuke japo na watoto.
Unijali kwa chumvi,
Unijali kwa sukari, tabu nyingi ninapata na watoto.
unijali kwa chumvi,
Unijali kwa sukari, tabu nyingi ninapata na watoto.
unijali kwa mavazi,
Unijali kwa maradhi, kweli penzi haliwezi gawanyika.
Oh, mume wangu we, ulinitaka radhie, nataka mke mwingine wa pili, uwezo huo wa kukutunza unao. Matokeo ya penzi limezidi elemea kwa mke mwenzangu we. Matokeo ya penzi limezidi elemea kwa mke mwenzangu we.
Nimekuwa taabu sana, nimekuwa kama pazia. Oh, maskini.
Fredi Mwana,
Epa na biso moto nyonso ayebi oza ya ngai. Opréféré pour les routes pour tokolanda Thomson ebatia mwa ngai ngai na pima na mwaki kalakasa basalango ya mosaka Cheri Kongolo.
Leo Itambi, Eric Kongolo,
Nzambe falaki osale nzolunga kokeriko ntango akokima mbangu nalanda ye na nsima na poignarde botika nazokisa ye mpo na yokasa.
DJ Brown, Nasa 44,
Moto akweyisi mbongo atambolaka miso na se oyanga bolingo soki ekwei wapi to mpe nagambela ye Cheri Kongolo to na supermarché.
Arieto Makwa, Rems Pumbwe,
Amunange refroidi Cheri akorechauffe obonga nanga lokolo dembe ebonga na Ferre Gola ye.
l'ambassadeur Kijabron,
Moto bengaka nga leader lelo ignore ngai bafoto oyo tokanga na ye atianga signe ya croix synonyme akufa ye.
Don Quichotte Navers.
Ka ekomi grave naza na soins intensifs oza te mayamisi ekomi otanga lokola mvula na seso nango batika nalela mpo babwakisi ngai.
Ntango tobimaki nango na Cosmos, tokoti mpenza, tokutaki baprêtre bazalaki makambo ebele ebele, bachampagne osombaki, bawiski tomelaki, tokomi na pale, olali nokutu avant na ntongo okomosilikela ngai. Donc ozalaka no ndenge olobaka te. Alpha Bokole, Jean-Paul Kabalo, chef d'entreprise, Francine Misenga, Titina Al Capone, grand cadre, Kashefo Mungambi,
Banzotono ya pamba ye na ndako ozokoka te, monokono ya pamba ye na ndako osalaka rien.
Gervais Nzo,
Likemba amour nanga eteli yo ezosenga se bakalingango elela tyalalala elela fokofoko.
Gauthier Mascotte, Lili Moseka,
Monokono ya pamba ye koyemba ozokoka te, monokono ya pamba na chambre osalaka rien.
Jilingala, Apo Ipan, Marius Munga, Dieudonné Ngumba Chamberton, Eric Lucas, Kevin Mawanda,
Absence na epesinga visa ya lilita ye na suda ya bolingo chéri reconforte ngai nga nakomi sous squelette lelo nga sija licho soki moniokolo ezalaki mwana batie vakase na motema na yo mbelo yoki ndenge ezosala ngai.
Honorable Francis Kalombo, Lando Mujinga de Rennes,
Yolobaki elie ngai ele yo tieno pwae pwae yotiki awa moto nyonso atiangoka match ezalaki te kwata pourquoi abandonner nos postes avant l'heure.
Beethoven Yomo Germain, PDG, Peace Mwabul,
Oza joueur azanga ne réserve défenseur ya motema nango ke na bapoto oyo ezalaki se bawewewe lelo ba
Henri Banga, Moke Katanga, Toto Anderson, Papa Duki, Mami Ilela,
susi esi etongi makadame na motema nanga defile ya malheur détresse nga nalembi o nga nalembi o nga nalembi o Cheri Kongolo.
Raf Lokuna Pro,
Ezalaka normal infirme akoma merese po amérite soki apokwa sire bilanga dans fiti wana olukeli wana ngai Cheri Kongolo.
Général Ondegan,
Ata balobi ebale mozindo Thierry Kongolo na ngambo mpona kokatisa mpona tambola lokola makolo ya Jésus Christ nakosekaka koma ye komona ndenge nazotimba yo.
Trois fois Chi, David Matadi Kibala, Teke Umu,
Ata balobi lobi tro nga mpe koti kono jamais oyo nde Nzambe akindela ngai.
Shuna Umuoza Mokonzi.
Thierry Kongolo lembisa ye, talata na nsima omonanga ndenge nazona ye, ndenge nakomi ye, abomisa na miso na yo.
Apocalypse 22.
Oyo nga na kombo ya Nzambe, bango nde bakolandaka ngai. Bebe na nga moke, bebe na nga alelaka te, nanebetelinga bibi ye Nzambe nalelaka te. Bebe na nga moke, ntango mozototalaki na mirandako ewawa oseya nzanzo ewawa jise omeyonga ye ewawa atona fande.
Safi balozi, karibu katika kipindi cha Hustle Yetu nami OJ mpaka saa 7 kamili, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 26 mwezi ni wa kwanza mwaka ni 2026, a very nice day. Mi niko buheri wa afya narudishia Mwenyezi Mungu shukran. Wewe je, wakati huu uko vipi? I hope wewe pia kiafya uko sawa. Unipee company mpaka saa 7 kamili. Ingia katika Facebook page ya redio yetu, guza hiyo link ya kwanza, utakuwa unanisikiza moja kwa moja hata ukiendelea na shughuli zako hapo chini kwa chini. Na pia ukitaka video basi stay on Facebook page live ya redio yetu, utakuwa unanifuata moja kwa moja. Zote 9 10 ni kwamba nambari zetu za biashara ni 0720008700 ama 073496 8010 ili tufanye biashara pamoja, so long as ni biashara yenye inatambulika na serikali ya Kenya na serikali ya kaunti ya Nakuru ama kaunti ile yeyote ile, so long as they have license too, then we can do business together. Kuja tukufanyie promotion ya biashara yako na utakuwa una regret, utakuwa unashiaga meno hapo na kulia, biashara yangu haiendi mbele. Tutakuwa tunakufanyia favor pale na unatufanyia pia favor kwa sababu ya mutuality. Kuna kitu inaitwa mutuality, yani benefit I benefit. Ukifanya hivyo mambo itakuwa nzuri sana. Taifa la Kenya imeamka tu na mambo chungu nzima, ukiconsider kwamba mingi tu inazidi kufanyika. Hapo jana former Rigathi Gachagua, former deputy president, kikao cha kanisa yenye ali attend kule Othaya PCEA ilivurugwa pale na people that are still not known. Tutakuwa tunakujuza hayo. Pia unakuta ya kwamba mambo tu imezidi kuchemuka katika chama cha ODM, upande hii ya Gladys Wanga chairperson ya chama, alafu pande nyingine daughter ya Raila Amolo Odinga, Bi Winnie Odinga. They even went personal katika mitandao, and this means things have gotten out of control. Mama Ida pia amechaguliwa kama permanent representative to UNEP by President Ruto pale. Hizi tutakuwa tunakujuza na mambo tu mingi, mambo tu mingi. Mambo makuu katika kipindi chetu leo ni kwamba binadamu wako katika nyakati za kusettle na pia kubuni familia. Tunataka tu kuangalia jinsi gani ndoa ziwe operationalized pale ama ndoa ziwe salvaged pale, kwa sababu ndoa nyingi sana zimebomoka, zinaendelea kubomoka. What might have gone wrong na hizi ndoa kwenda mrama. Tutakuwa tunaguzia hayo na muktadha tu ya mafunzo ya ndani kwa ndani ili tujisaidie katika Jamhuri ya Kenya. Ni Ojimbi katika mitambo mpaka saa 7 kamili. Wacha tu nikuanzishie kipindi na nini, tuanze kipindi na ngoma yake nani? Ngoma yake hapa Kogalo by Lady Maureen. Kogalo ni timu ya Gor Mahia. Tunataka kuongea kuhusu hii michezo ya ndoa, na pia wacha tusikize ngoma hapa pia ya mchezo. Inaitwa Kogalo by Lady Maureen. Lady Maureen ni the late, lakini alikuwa anatoa ngoma nzuri nzuri sana. Amewacha legacy yenye inapendekeza sana, inapendeza legacy yake Lady Maureen. Kogalo, eh?
Kogalo oye!
Na pia Man U jana walicharaza Arsenal 3-2. So naona watu wa Arsenal tu wanasema what might have gone wrong, lakini watu wa Man U ni masherehe tu, masherehe tu, masherehe tu, masherehe tu. Mambo inakuwaga hivyo katika michezo wa kabumbu.
Mambo ni hivyo katika 89.2 FM. Unipe tu company. Nimeanza hivyo na ninataka kukuonjesha onjesha tu hivi vitu hivi pole pole tu tukienda hivyo mpaka tufike tamati, na pia topics imeiva kuiva. Topics, architect rafiki yangu Peter Kaboka, vipi ukiwa unaendelea kudesign tu manyumba? Hebu design moja hapo ya affordable housing, tutoke kwa mashida bwana. Mashida ziishe. Peter Kaboka ni rafiki yangu sana, ni architect na pia ni theater lover. Anapenda sana mambo ya siasa na mambo ya kupitisha messages ukitumia mbinu za uigizaji. Peter Kaboka architect, Masharubu, Bwana Mandevu. Wacha nikuchezee hii ngoma ya Kogalo unaipenda sana nikianzisha kipindi. Unipe company, usibanduke. Naona rafiki yangu Elisha J pia ananiambia, "OJ, I'm well tuned from Samburu County, lakini I'm on my way to Laikipia. Niko na lesson kuanzia saa 5:30, naenda kupiga pale ma anthropology." Safi sana Bwana Elisha J, ukiwa uko njiani kwenda kufunza watoto pale. Saa hii pia unaniambia wengine wanafanya mtihani, wengine wanafanya mtihani, wengine pia mna prepare waende ma attachment. So mambo ni mingi tu katika chuo hapo. Mambo ni mingi tu katika chuo hapo. So we want to say thank you very much ma lecturers wote. This year kusiwe na migomo migomo. This year hatutaki migomo. Wanafunzi wafunzwe tu vizuri. Wanafunzi wafunzwe vizuri na wafuzu vizuri pia. Yes, Lady Maureen Kogalo.
Alenda biro nyako dongo same na biro mo. Abiro nyagi pili manyako na biro mo. Abiro kawiro kanyo galo na biro mo. Abiro kawiro Gor Mahia abiro mo. Agwambo wuo Nyalego mano jagor. Kogalo. Raila patron maro jagor. Kogalo. Amolo patron mano jagor. Kogalo. Ambrose Rachier mano jagor. Kogalo. Ambrose Rachier mano jagor. Kogalo. Cornel Owino mano jagor. Kogalo.
Watu wa Man U on Saturday, before nianze kipindi cha Upeo wa Siasa, watu wa Man U walikuwa katika kipindi cha Viwanjani, Yetu Viwanjani. Waliimba, waliimba. Kwanza wakaniambia, "Ojimbi, kuja utushike video hapa. Nataka nifuatilie hizo video, ziko na balozi." Kumbe kuna madebi. Debi nchini Kenya ni kati ya Shabana. Debi yenye inajulikana ni kati ya AFC Leopards na Gor Mahia, lakini saa hii debi imekuja pia. Hiyo ilikuwa inaitwa Mashemeji Derby na bado inaitwa Mashemeji Derby. Bado debi imekuja kati ya Shabana pia, Shabana na AFC Leopards, pia Shabana na Gor Mahia. Hata michezo ya mwisho kule Gusii Stadium kati ya Shabana na Gor Mahia, gate collections ilikuwa zaidi ya shilingi milioni 4. Debi si debi. Hey, wala la la la. Inaitwa michezo. Katika michezo pia ya ndoa, ndoa haitaki michezo hii watu wameleta katika ndoa. Tunataka kuipea mtazamo, tujifunze tu mambo kadhaa, tujijuze tu mambo kadhaa. Balozi, usicheze mbali. Mimi nawashwa washwa na maneno hapa ya kuambia mabalozi leo. Give me company mpaka saa 7.
Owino mano jagor. Kogalo. Arum mano jagor. Kogalo. Arum ere mano jogor. Kogalo. Ngala ere mago jogor. Kogalo. Ngala ere mago jogor. Kogalo. Ochieng' Kogola mago jogor. Kogalo. Ai. Ani wolo lo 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 la nyol thum ne gor. Adengi nane ne gor. Amolo wuya le gor.
Ere wuojoger rachier rwak lepi seche ma Kogalo romo kare pod urito ang'o Kogalo kanyo nyamo nyamo piny. Ai! Wololololo nenge nanene nyako chomo nyagi migele aleni duondo kelo jemo dier boma kawero goro maya sama wero Kogalo mon miel aduwa. Ah! Alida biro nyako dongo seme na biro mo. Abiro nyako dongo seme na biro mo. Solomon Onyango mano jagor. Solomon Asiyo mano jagor. Jiro Nyango mano jagor. Kenedo Mondi mano jagor. Musa Mohamed mano jagor. Eric Masikani mano jagor. Teddy Akumu ni mano jagor. Kevin Omondi mano jagor. Ezekiel Odiera mano jagor. Edwin Lavasa mano jagor. Dan Makori mano jagor. Dan Kagusi mano jagor. Miloni mano jagor. Ah, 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 ah. Kogalo.
Ah, mano dero wuod Ajeni. Hey.
Wololololo nyun thum ni wor. Awir nane ni wor. Amolo wuod Odinga tinga. Amolo wuod Nyalego lonyo koti. Kaheno loro wuor. Amolo golo Godfather. Odinga Gor Mahia.
Ah, mano Agwambo chuny piny.
Ahero, ero, ero, anyun thum ni wor. Anyun thum ni wor. Rachier ya iwuyoge. Jolawi obono ni kanye. Mita wer nade ne nyako chomo nyagi migela. Kogalo mamotive.
Auting'o mokadi engineer.
Anaitwa Lady Maureen, the late Lady Maureen Kogalo. Balozi, ushawahi jiuliza kwa nini binadamu walikuwa wanatame wanyama? Kwa nini binadamu walikuja tu na hii mambo ya kufuga wanyama nyumbani? Why? Why? Kwa sababu balozi, unakuta ya kwamba wanyama wengi tu sana zinafugwa manyumbani, wanyama tu wengi sana zinafugwa manyumbani, wengi tu si chache. Nitakuwa nakuguzia hizo muda si mrefu, lakini kwa muktadha ni kwamba taifa imeamka tu na mambo kadhaa wa kadhaa, balozi wangu, ikiwa kwamba Rais Ruto wakati huu ana meet chama cha UDA kule State House, ili wapange tu mambo yao ya chama pale. Hizo na mengine nitakuwa nakueleza. Operation Linda Ndoa, balozi. Kwa nini ndoa nyingi zina face turbulence? Kwa sababu nakuta ya kwamba tuangalie tu na binadamu wamepewa nafasi nyingi sana ya kufuga tu wanyama kadhaa. Unakuta watu wanafuga umbwa, kondoo, ng'ombe, mbuzi, ngamia na wanyama kama hao, lakini unakuta ya kwamba kuna huyu umbwa, mnyama anaitwa umbwa. Umbwa anatoka tu kwao vizuri, kwao kumepikwa, chenye kimepikwa kwao, anaenda tu kwa jirani, anaenda kula huko, anapigwa. Na chenye umbwa inapigiwa huko kwa jirani, kwao kumepikwa. Umbwa, shida yenu inakuwaga nini? Umbwa, shida yenu inakuwaga nini? Hey, balozi, usikae mbali kwa sababu tunataka kujua huyu umbwa nini anaendaga kufanya kwa jirani na kwao. Hiyo harufu inatoka kwa jirani iko kwa kina umbwa, na umbwa bado anaenda huko, amepigwa, amerudi na mguu imevunjika. Wengine wanakatwa mpaka mikia. Umbwa nini nakupeleka kwa jirani na kwenu pia kumepikwa? Eish.
Inaitwa Operation Linda Ndoa. Karibu yangu Tshala Muana.
Unirumie rumie na kulilia unite,
Wimbo wake Tshala Muana, ha? Wimbo wake Tshala Muana, huyu mrembo kutoka hizo mataifa za DRC Congo huko, anaitwa Tshala Muana, Karibu Yangu. Balozi, hii mambo ya ndoa unakuta ya kwamba iko tu na changamoto zake, lakini unakuta kwamba kuna zile vitu inavutia watu katika ndoa. Ndio nilikuwa napeana ile mifano ya umbwa. Umbwa inatoka tu kwao vizuri, imewacha tu kwao kumeandaliwa, kamejengewa kanyumba hapo ya kuishi, kamewekewa tu kila kitu kiko pale, kanapendwa, kanaoshwa kila weekend, kanapigwa dawa, dogi anaangaliliwa tu mzuri, lakini na tabia zake tu ya kuvukavuka mto na kupandapanda milima na mabonde, anaenda kugongwa kwa majirani mbaya sana. Na compare hii kwa sababu kuna watu wengi katika muktadha huu unakuta ya kwamba wameenda tu katika, wamewacha ndoa zao, wamewacha ndoa zao, wameenda kwa ndoa za wengine, na huko walipata shida. Shida si kidogo, shida kubwa. Shida kubwa. Nini hiyo inavutiaga watu katika ndoa jamani? Ni nini hizo? Ndoa watu wanaingia kwa zile tunaita emotional companionship, ikiwa mambo ya mapenzi, mambo ya kupendwa, mambo ya hata reproduction, kulea watoto, kuzaa na kulea watoto na kukua na ule mtu tunaita lifelong partner, mtu wako wa maisha. So kila mtu fuga mtu yako, fuga mtu yako. Naanza hivyo kwa sababu sahii watoto wameenda shule. Naanza hivyo kwa sababu sahii watu wanapiga janta, kama watu wako kwa mijengo yao pale, watu wako shambani, watu wanakatia ng'ombe nyasi pale, ama mtu analisha kuku zake pale, mwingine ako katika hoteli wanaserve customers, mwingine na earphones tu zako, earphones tu zako weka polepole, usisumbue wengine, we tu sikiza 89.2 FM pole pole. Tunapiga hustle tukisikiza kipindi, tuna make pesa tukipiga kipindi. Watu pia walikuwa wanakuja pamoja katika ndoa kwa mambo ile tunaita mahusiano ya kijamii ama social acceptance. Ndoa huwa mara nyingi unakuta kwamba inatarajiwa ipee mtu status, ndiposa mtu anaitwa bwana ya so and so ama bibi wa so and so. Ndoa inakupea status. We mwenye unatoka katika ndoa yako umeenda kwa ndoa nyingine, hiyo haikupei status. Actually iko na majina mbaya mbaya. Ukishatoka ndoa yako unaenda katika ndoa ya wenyewe, utasikia tu mpango wa kando, ama anahanya, ama ni wacha nisitumie hizo lugha. So social acceptance. Ingine ni mambo ya usalama wa kiuchumi. Mkileta rasilimali yenu pamoja, inawapea kitu tunaita nguvu ya kifedha, na unamsupport na anakusupport pale. Pia kuna vitu inaitwa societal expectations, pressure ya family, pressure ya family, kimila, kifamilia, unaambiwa ya kwamba kidini, sasa tunatarajia wewe uoe ama uolewe, matarajio ya kijamii. Na kuna zile tunaita social benefits ya kukua katika ndoa ama legal benefits pia. Ukikuwa katika ndoa, umejua msichana tu anatoka kwao, anaenda anaolewa kwa familia, na huko unakuta ya kwamba ako na right to inheritance, so inakupea legal and social benefits. Unaenjoy mali, na kama kuna neema, wenye walipewa neema ni wamama ama wasichana. Msichana anatoka kwao, ama msichana tu hajaenda shule vizuri, ataolewa na sonko mahali na wanaishi so, yani, wacha tu hata sonko, mtu mwenye amesoma, utakuta profesa anaoa form 4 na wana match vizuri sana. Ladies walipewa power of reasoning kuliko wanaume by far. Ladies can really adjust, si hata adjustment, they fit in. Ladies fit in, na unakuta ya kwamba sasa hii mtazamo inakupea zile right to inheritance, healthcare, taxation, societal privileges, kwa sababu umeingia katika ndoa. Wewe ni bwana, wewe ni bibi. Kuna wamama sahii wengi wanalipia mabwana zao Social Health Authority, hii inaitwa SHA, kwa sababu ya virtue kwamba wako kwa marriage. Mzee Anafanya vibarua, mama ameajiriwa. So SHA ya mama ndio inalinda nyumba. Kwani nini? Mzee yake inaenda kwa shughuli zingine. So hii mambo ya inaitwa economic security ni muhimu sana, na legal and social benefits katika ndoa. Muko na zile vitu tunaita malengo yenu kama familia, common goals, common objectives kama wanandoa. Mambo kama hayo inawapea nafasi nzuri sana ya kufanya maendeleo yenu katika jamii yenu. You buy land together, mnajenga boma, mnajenga projects, mnasomesha watoto, mna settle pamoja. Inajulikana pale ni kwa Ojimbi, pale ni kwa Mrs. Ojimbi. So inawapea hizo status na pia shared goals and values. Na pia kuna mambo ya kupata watoto na kuwalea, inaitwa procreation and parenting. Hii pia ni a very big component kwa mambo ya pull factors katika ndoa. Nini hiyo inatoa watu katika ndoa? Nini hizo zinatoa watu katika ndoa? Changamoto za kifedha, ukosefu wa kazi, ukosefu wa kazi thabiti, madeni inaweza strain sana relationship. Ndiposa wanandoa msikimbie sana kwa hizi mambo ya madeni, iwe ya mitandao, iwe ya benki, iwe ya sacco, iwe ya nini. Deni ni mbaya. Kama mnaweza save polepole, mfanye mambo yenu, utaenda mbali. Mi nakubaliana na dini zingine yenye inasema wachana na mambo ya deni. And na wameendelea. Fanya utafiti yako ujue ni dini gani hizo, ama ni dini gani na champion. Na wameendelea and they do big businesses without loans. Mtu akipewa mikopo, wako na hizo arrangements, mikopo inakuwa bila interest, bila interest, ha? So nini pia inatoa watu katika ndoa? Mambo ya kusoma katiba ama kujamiana. Hii kitu tunaita adultery. Trust issues, mambo ya kudanganya katika ndoa, mambo ya kuwa muongo katika ndoa, mambo ya betrayal, ama mambo ya kusalitiana. Hii ina weaken zile bonds katika ndoa. We mama uko na project, and women are very notorious in this and men are very notorious in this. Pesa ya wanaume wengi sana, wanaume wengi wenye wameaga dunia, may their soul rest in peace, katika mambo za ajali, hata vifo tu ya kawaida, unakuta ya kwamba mzee hataki kupeana wosia pale. He doesn't want to inherit watu wake, na unakuta ya kwamba pesa mingi sana, mali nyingi sana inakulwa na umma kwa sababu wewe mzee hukutrust mama, hukutrust watoto, umekufa, mali imebaki pale, serikali imezihold kwa zile, na hiyo parastatal wameform ya mambo ya unclaimed assets, ha? Unclaimed assets. Trillions of money, billions of shillings iko katika Unclaimed Assets Authority kwa sababu wanaume hawakutaka kufungua roho kwa mama. Mama kwani angekula pesa ngapi hata ukifungua roho? So umewacha estates, mama ajui. Umewacha ma projects, mama ajui. Umewacha hizo projects zote, watoto na mama ajui. So ulifanyia mataifa kazi, umelaaniwa ama hujalaaniwa? Umelaaniwa. Kwa sababu kama ulikuwa unafanyia familia yako kazi, utawainheritisha mapema, kama ni mashamba, kama ni rental houses, kama ni mifugo umefuga mahali, kama ni any project you have, your family ukiwa wazi nao, basi hizi zitakuwa zao and wako na authority ya kuzienjoy hata ukiaga dunia. Lakini kwa sababu ulikuwa unataka kufurahisha kwa jirani, basi majirani wanakula mali, wewe watoto wako wanateseka. Ndiposa hii inatupeleka kwa kitu moja, jamani. Nini hicho kinafanya nyinyi mvurugane kiasi kile, watoto wateseke, hamuangaliani uso kwa uso? Ni vitu tunaita pride, mambo ya kiburi, mambo ya mistrust, mambo ya infidelity. Ndio nilikuwa nataka kusema, nilianza kusema, wewe umbwa, kwenu kumepikwa. Kwenu umbwa kuna dustbin. Kwenu kuna rubbish pit. Kwenu kuna jikoni. Kwa nini unaenda kula kwa jirani wewe umbwa?
So hizi ma infidelity and mistrust issues imefanya tu fedha nyingi sana za familia ipotee mbali, na ndiposa hata serikali ni werevu, walikuja na Unclaimed Assets Authority, na ni parastatal, iko na state officers wanadeal na mambo kama hizo na wana process na ni unclaimed. Sasa umejua kwa sababu ni unclaimed, hakuna mwenyewe, inarudishwa kwa consolidated fund. Inarudishwa kwa consolidated fund. Inarudishwa kwa consolidated fund kwa sababu hakuna mwenye anazitaka. So unakuta ya kwamba serikali ina enjoy hii pesa polepole, inapeleka naye projects. Wewe umewacha familia yako kwa state of stagnation, eh? State of stagnation umewacha vibaya sana, kwa sababu ulifanya nini? Hukuwa na uwazi kwa watoto wako, kwa mama, eh? Kwa mama. Na umejua hii shirika inapatikana pale Waiyaki Way, Westlands, katika Pasis Center, second floor, hapo Slip Road, ndio hii Unclaimed Assets Authority iko ya Jamhuri ya Kenya. Inaitwa Unclaimed Financial Assets Authority, muktadha wa Jamhuri ya Kenya. Tunaambia kwamba failure to report and surrender qualifying unclaimed assets, financial assets attract penalties and sanctions in line with section this 33 of UFA Act 2011. So pesa nyingi sana imepotea kwa sababu ya watu kutokuwa wazi katika ndoa zao. By the way, be open, eh? Be open, mali zako isije ikapotea baadaye kwa sababu hukuwa na mambo ya uwazi kwa mwana wako wa ndoa, kwa bibi yako, kwa mke wako, kwa watoto. Family interference inafanya ndoa ziharibike, inafanya ndoa ziharibike, mambo kama hizo. In-laws, mashemeji, wachaneni na ndoa ya watu. Mama in-law, kwanza hakuna kitu vijana bibi yake huwa wanaogopa kama mother in law. Wewe mama wa vijana, wachaneni na bibi za vijana wenu. Wachaneni kabisa, mnafanya boma za vijana wenu ziharibike kwa sababu mumeenda kuinterfere na ndoa ya vijana. Mambo ya in-laws na family conflicts imeharibu ndoa nyingi. Ndoa itaharibika na mtu wa tatu akiingilia. Ndoa ni kati ya watu wawili, bwana na bibi. Hata watoto wanaharibu ndoa. So kama you are open enough to each other, mtajua shida inatokea wapi. Mambo pia ya matofauti katika value systems na matarajio inafanya ndoa ziharibike. Mambo ya dini, mambo ya lifestyle. Wewe umeoa bibi anavaa zile malongi siku hizi zimekatwa miguu, imekatwa magoti, imekatwa mapaja. Na wewe hujazoea hiyo vitu. Wewe unataka bibi avae skirt tu. Umeletewa hapo ka lifestyle, kichwa, wamama siku hizi wananyoa nywele alafu inakatwa side maafro, alafu side moja imekuwa dyed na rangi. Wewe hujawahi zoea vitu kama hizo. Wala la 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 la, unasema nini hii? So lazima katika ndoa muhakikishe kwamba malengo yenu, matarajio yenu ziko as close as possible. Ushaona hata Christian anaoa Muslim, Muslim anaoa Christian, Christian anaoa, even across the ethnic groups kuna kuoana. Inamaanisha kwamba mumeelewa background zenu ni zipi, alafu mnaleta hizo differences, mnazitie, mnakuwa na common objectives, common goals, ndoa inadumu pale. Yenye inaua ndoa nyingi sana ni mambo ya kukosa kuwasiliana kwa njia ifaao. Misunderstandings, mambo ya lack of emotional support. Mama ana undergo kitu sana. Nimegundua kwamba hata hizi magonjwa ya stress zingine na hata stroke inaletwa na stress kwa nyumba, na stress yenye munge avoid, eh?
Constant arguments katika ndoa mjaribu kupunguza, na kuna kitu tunaitwa abusive ama toxic behavior. Wewe unachapa mama, mama unachapa mzee, emotional support hamna, psychological abuses ziko katika ndoa, unaita mtu majina chafu chafu. Hiyo ndoa itavunjika pale. Entering marriage with misconceptions, ha? Tumeenda ukaolewa kwa masonko. Hujui mali ilitoka wapi. Warembo, you fall prey to this. Eti, I want a guy on wheels, a guy with a stable job. Nyinyi muoane, mtafute mali pamoja. Hizo mali yenye umeenda huko ndio unadharauliwa kama tambara. Muunde mali pamoja. Not going into a marriage na misconceptions, ama una expect ma perfection. So hizi zimefanya ndoa nyingi sana zikavunjika vunja vunja, eh? Na ninaongea hivyo kwa sababu tangu jadi unakuta ya kwamba kuna wanyama tu binadamu wameweka, na inawasaidia katika maisha yao ya kila siku. Vile tu wanyama wanakuwa tamed na vile wanakuwa domesticated, we pia katika sampuli, ukiingia katika ndoa, make sure si eti unakuwa domesticated ama tamed, lakini kuwa saa ingine na behavior ya wanyama. Wanyama wanajuaga wanataka nini. Ukishapata ndoa, imekupea status, unaitwa Mrs., unaitwa Madam so and so, linda hiyo ndoa yako. We ukishaoa, we ni kijana, uko na bibi, eh? Uko na bibi, wachana na mambo ya kusave manamba zingine kwa simu yako na majina si official, kumbe ni mambo ya kuweka mipango ya kando, itafanya ndoa yako ivunjike, because hii kitu inaitwa 40 days. By the way, inakuwaga 40 days huwa iko. Mungu huyu aliumba mchana, akaumba usiku, yeye ako tu na macho. We toka tu na giza, enda tu, piga tu hiyo simu kwa choo, endelea tu. Wewe kuwa tu mikora mkora katika ndoa, endelea tu. Ndoa iko na changamoto zake obvious, hata bila mambo ya cheating, mambo ya changamoto za ndoa, wacha ziwe za kawaida, zisiwe vitu yenye watu wanasababisha. Na wewe unayenitazama, unayenisikiliza, unaingia tu na miguu zako kwa ndoa ya wenyewe, kwa ndoa ya wenyewe. Mama tu unatoka kwa ndoa yako. Hizi vitu inaitwa nini? Office environment imeharibu ndoa nyingi. Office environment, work environment imeharibu ndoa nyingi. Lakini mi huwa nasema msherati ni msherati tu hata akiwa kwa mlango. So mambo ya kazi. A disciplined man is a disciplined man. A disciplined woman is a disciplined woman. Unakuta ya kwamba domestication ya animals, dogi amefugwa tu hapo kwao, lakini kanavuka mpaka, anaenda anakula huko ng'ambo, anavuka mpaka mto, anajua kuswim mpaka across the bridge. Balozi, tuheshimu ndoa, kwa sababu unakuta ya kwamba kama kuna institution yenye imeface serious threat as we speak today ni ndoa. Institution imeface serious threat katika dunia hii ya leo ni ndoa. Ndoa za watu. Ndoa za watu ina face a lot of challenges. So tukifanya hivyo, kuwa tuna heshima, heshimu mwenzako, jua mnataka nini, mambo itaendelea mzuri sana. Tunachukua break, tukirudi tutakuwa tunaenda level nyingine. Tuko katika 89.2 FM, radio yetu. Pamela. Pamela.
Pamela, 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 umetokea kuwa maarufu kwa utengenezaji Pamela, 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 umetokea kuwa maarufu kwa utengenezaji nywele Pamela, na salama zima wanakufahamu Pamela. Ukitaka kuvaa vizuri muone Pamela, ukitaka kupaka kalkiti umwone Pamela, ukitaka upendeze umwone Pamela, ukiwa na hasira sana umwone Pamela, ukigombana na mumewe umwone Pamela. Pamela Salo anaishi wapi Pamela? Pamela Salo YMCA ni mahala patulivu. Pamela Salo, Pamela hana maneno Pamela. Pamela, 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 umetokea kuwa maarufu kwa utengenezaji nywele Pamela, kwa mitindo mbalimbali Pamela, Pamela.
Usikose kumwona Pamela, atakufanya upendeze, atakufundisha kujua kucheka. Pamela, oh, Pamela, ukikashirika usipate tabu, ukimwona Pamela hasira zitakwisha. Pamela, oh, Pamela, Pamela.
Pamela, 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 umetokea kuwa maarufu kwa utengenezaji nywele Pamela, kwa mitindo mbalimbali Pamela, Pamela. Pamela, Dar es Salaam nzima wanakutambua kwa utengenezaji wa nywele Pamela. Umetengeneza vijana Dar es Salaam, siku hizi unajua kuvaa. Pamela, Pamela, Kalkiti, ujana umuone Pamela. Pamela, Pamela, Pamela,